Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kwa namna nyingine au namna labda hujazoea kumtafakari au kushughulika na Roho Mtakatifu. Sasa ningependa tuanze kusoma neno kutoka kitabu cha Zekaria sura ya 4, mlango wa 4 mstari wa 4 mpaka 7. Zekaria 4, 4 mpaka 7. Wakati unatafuta hilo neno, pia andaa moyo wako tumshukuru Mungu, tumuombe Mungu kwa ajili ya neno lake. Baba, katika jina la Yesu, karibu. Umekuwepo hapa, ulikuwepo hapa, Roho Mtakatifu. Tunapokukaribisha ni ishara tu kwamba tunakukubali, lakini umekuwepo, upo nasi. Kwa hivyo tunajumuika nawe, tunaomba utuongoze, utufunulie kuhusu wewe na uwezo wako kupitia neno lako na maneno yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Neno linasema, nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, E Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Turudie pale kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Turudie kama tumekunywa chai na mkate asubuhi. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Turudie kama hukunywa chai, umefunga mfungo mzito. Turudie tena, si kwa uwezo wangu wala Amen, amen, amen. Hallelujah. Mgeukie jirani yako mwambie, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Je, ni nini unachokipitia ambacho ni mlima? Ni nini unachokipitia ambacho ni changamoto? Ni nini kinakukabili usiku na mchana? Unawaza, unapanga, havipangiki. Unaamka asubuhi, lile lidude linakuangalia tu hivi na macho yake. Chochote hicho kitu kinakuangalia. Kama ni ufukara, unaamka unalikuta tu limekukodolea macho. Kama ni dhiki, unaamka tu unalikuta limekaa chumbani kwako pale linakukalia tu. Kama ni uhaba wa fedha, unalikuta tu, yani mfukoni mwako ukiingia hamna kitu, huko sufuri tu. Ukipiga benki wanakuambia umepiga dash, negative ile. Ni nini hicho? Ni nini umeambiwa kwamba wewe bwana hutafanikiwa? Ukoo wenu wamekutamkia, walitambika watu huku wakachinja mambuzi, wakasema wewe hutafanikiwa. Ni nini? Ni nini? Ni kitu gani unasema kwamba sisi ndio hulka yetu, sisi huwa Tuna hasira tu sisi, Sisi kabila letu tuna mahasira tu. Lakini hasira yako inavuka mpaka jua linatua, bado una hasira tu. Ni kabila letu sisi tuna hasira, sisi tuna sifa ya hasira. Ni nini hicho? Mwanafunzi, ni nini kimekuwa kinakuzuia? Unafeli tu. Unasoma, unajiandaa, lakini ukiingia siku ya mtihani unalala. Yaani siku hiyo unapata usingizi ambao hujawahi kuupata. So kuna watu wanatikisha vichwa hapa, wanaelewa tunachokizungumza. Yaani wewe ni mpendwa, umejazwa na Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, unakuja kanisani, unatumika, lakini maisha yanakupiga tu, huna furaha. Ni nini ambacho ni mlima wako? Neno la Mungu asubuhi ya leo, ninapenda kuleta msisitizo kuhusiana na rafiki yako aitwaye Roho Mtakatifu. Unamjua Yesu, sikatai. Hapana rafiki kama Yesu, si unamjua Yesu, sikatai. Unamzungumza Yesu, sikatai. Na Mungu Baba unazungumza, unamjua, unawajua, lakini Roho Mtakatifu sijui kama unaelewa, unamuelewa Roho Mtakatifu vizuri. Sijui unaelewa Roho Mtakatifu nafasi yake, upeo wake. Tunafahamu wengine, lakini je, tunamshirikisha vipi katika kila jambo? Kwa hiyo nataka nichukue muda huu asubuhi ya leo kutukumbusha. Sio kwamba hatujui, we know about the Holy Spirit, tunajua, lakini tunakumbushana tu kwamba tuna rafiki ambaye ana nguvu na uwezo kuliko tunavyoweza kufikiria. Sijui kama unaelewa. Sasa tumesoma neno hili, lakini amini usiamini, nimeenda chuo cha Biblia, nimesoma theolojia. Amini usiamini, kuna wanatheolojia wanaamini kwamba kazi za Roho Mtakatifu ziliisha wakati wa wale apostles. Apostles kwa Kiswahili ni nani? Wa mitume. Kwamba kazi za Roho Mtakatifu ziliisha nyakati za mitume. Wanaitwa classical dispensationalists. Maneno magumu haya. Classical dispensationalists. Wao wanaamini kwamba kipindi cha Roho Mtakatifu kilipita. Na ni wengi wapo wanaamini hakuna cha manabii, hakuna cha hii, vyote hivi tunavyoamini wao wanaamini havipo hivyo. Dispensationalists. Lakini mimi ninamwamini Roho Mtakatifu na kazi zake tangia uumbaji wa dunia. Mungu alisema na pawe, na pakawa, kwa sababu Roho Mtakatifu alitekeleza. Tuna usemi unaosema kwamba Roho Mtakatifu ni mhimili wa utendaji. Kama ni katika branch za kiserikali tunazungumza judiciary, executive, si ndio? Wangapi wamesoma civics? Mihimili mitatu ya serikali ni ipi? Wengine waliruka darasa, sisikii wanachokisema. Anyway, ni assume kwamba kwa hiyo kwamba the executive arm, mkono ule unaotenda, unaotekeleza. Kuna wengine tunasema kwamba Roho Mtakatifu ni executive arm, ndio the executor. Mungu anasema ina tap, inafanyika kwa haraka, kwa uwezo mkubwa mno. Sasa Roho Mtakatifu, mimi naamini kazi yake tuliiona kwenye uumbaji. Kazi yake tunaiona anapomchagua mtu kuwa mteule wake. Tumchukulie Musa aliandika vitabu vitano. Tunaambiwa kwamba Roho wa Mungu alimshukia na uwezo wa kuwa kiongozi wa taifa ya watu zaidi ya milioni na kitu. Kuwaongoza watu milioni 2 wakati huo kwenye jangwa sio mchezo. Wewe tu na familia yako ya watoto wako wawili unapambana nao. Wewe na mume wako na watoto wako kwenye nyumba yenu mnapambana. Na kuku na mbwa mnapambana wote humo ndani. Mnapambana kwenye compound, kuku ameharibu hiki, unapambana. Sasa fikiria watu milioni 2 kwenye jangwa. Ni management ya hali ya juu. Ni leadership ya hali ya juu. Musa hakwenda chuo au shule ya uongozi. Lakini Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu alivyomshukia, Roho wa Mungu alivyomshukia, akawa ni kiongozi madhubuti. Tunaona kazi ya Roho Mtakatifu katika kanisa la kule mwanzo. Ujazo wa Roho Mtakatifu, kazi ambayo Roho Mtakatifu alifanya. Tunamuona Paulo, uwezo wake wa kuja na kuandika vitabu hivi kwenye Agano Jipya, tunaona vimewezeshwa na Roho Mtakatifu. Tukienda kwenye kitaifa, nafasi ya Roho Mtakatifu katika mambo ya kitaifa. Wengine wenu hapa mpo kwenye ofisi fulani fulani kitaifa. Sasa tukiangalia taifa la Israeli, Musa alianza nao, ilikuwa ni makabila 12 mpaka kuja kufikia kuwa taifa na mfalme Daudi na mfalme Sauli. Roho wa Mungu alishuka juu yao, sio? Mchungaji ametupa hapa swali akasema Daudi ilichukua miaka mingapi? Tukajibu Roho wa Mungu aliposhuka juu yake wakawa viongozi wa taifa na taifa likazaliwa. So the role of the Holy Spirit at a national level. Tukiangalia sehemu mbali mbali kwenye Biblia jinsi Roho Mtakatifu amefanya kazi katika level ya kitaifa na katika level ya watu binafsi na katika level ya watu wa kawaida tu, wavua samaki, watoto. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu aliwajia wale wakoma wanne wale, wakatoka wakasema tukikaa hapa tutakufa, tukitoka sisi labda tutaishi. Walivyotoka wanajitokea tu, wale maadui wakasikia kama jeshi linakuja. Ni Roho wa Mungu, ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo je, tunafahamu uwezo wa Roho huyu na tunamuhusisha vipi katika maisha yetu? Tunamuhusisha vipi katika huduma zetu, kazi zetu, unapoosha vyombo, unapokuwa unagombana na mume wako, unagombana na mtoto wako, unagombana na ndugu yako, na mama mkwe, na Roho wa Mungu unamuhusisha vipi? Unamuhusisha, unaongea naye vipi? Ukumbuka Yesu kabla ya kuanza huduma yake, Yesu ni Mungu? Mbona mnajibu kama mna uhakika? Yesu ni Mungu? Haya, tumekubaliana, sawa. Sasa kama Yesu anaanza huduma yake katika hali ya kuwa mwanadamu hapa duniani, anaanza huduma yake, alienda wapi kwanza kabla ya kuanza? Nione kama nasoma Biblia. Baada ya hapo alikutana na nani? Nani alimbatiza? Aha. Kwa hiyo toka mlimani, tendo la pili usisahau, alienda kubatizwa. Kilichotokea ni nini kwenye ubatizo? Roho wa Mungu, ajipigie makofi nyinyi wanafunzi wazuri. Roho wa Mungu akashuka, ndipo akaanza huduma yake. Yesu ni Mungu. Anaanza kazi ya kuokoa dunia, kufundisha dunia na kila kitu. Anaanza kwa Roho Mtakatifu kushuka kwanza. Sembuse sisi.
Je, ni kazi zetu tunazifanya kwa kuzingatia hilo kwamba Yesu hajaanza kazi kunatokea na uthibitisho wa Roho Mtakatifu, endorsement ya Roho Mtakatifu, presence ya Roho Mtakatifu, endowment, uwepo wa Roho Mtakatifu kabla ya kuanza kazi. Je, unaanza wewe asubuhi kusema Roho Mtakatifu, hebu enenda nami, maana vita vyetu sio vya. Je, unamkabidhi Roho Mtakatifu anga unayotoka kutembea? Ukitoka tu mlangoni mwako kuna watu walilala usiku, wamechinja paka, wamechinja mbuzi, wametambika, wametamka vitu. Wewe ukitoka tu uwe na kizunguzungu tu. Ushatoka tu unasikia njaa tu ghafla. Unashangaa vipi mbona nimeshiba lakini na njaa njaa. Umewahi kuwaza kwamba vita vingine unashangaa sasa sijui tunajisikia jisikia. Umemuuliza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kuna nini hapa? Mbona hapaeleweki? Mbona hapaeleweki? Yesu alisema wakati anaondoka, Yohana 14:16, akasema kwamba ninaondoka lakini nitawaachia, nitamuomba Baba awaachie msaidizi, Counselor, advocate. Ukirudi Zaburi 32 nafikiri sura ya 9 au ya 8 nasema I will instruct you, I will guide you, I will counsel you. Mungu anasema atakuongoza, atakuguide, atakucounsel which way to go. Ni njia gani uenende kwa uwezo wa Roho, Roho wake. Lakini anasema sasa, Yesu anahitimisha 14:16 anasema kwamba Mungu nyakati za mwisho anatafuta watakao abudu kwa roho na kweli. Utaabuduje kwa roho bila kuwa na msaada wa Roho Mtakatifu? Question. Utaabuduje kwa roho kama humtegemei Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni roho wa kweli, si ndio? Lakini Yesu anasema kwa roho na kweli, two distinct functions. Roho wa Mungu ni roho wa kweli independently, kwa kujitegemeza. Roho wa Mungu ni roho wa kweli. Lakini Yesu hapa anasema, hajasema anatafuta wanaoabudu kwa roho na roho wa kweli na kweli. Amesema tu kwamba anatafuta wanaoabudu kwa roho, kwa maana kwamba truth is encompassed in the Spirit of God. Ukweli upo ndani ya roho. Kwa hiyo Mungu anasema kwa roho kwanza, Roho Mtakatifu, roho wake atakayetuelekeza kwa Mungu, atakayetuwezesha kwenye mambo ya kimungu, atakayetuwezesha katika kweli ya Mungu. Alafu kuna kweli. Kweli kama jinsi ulivyokaa kwenye kiti ni kweli. Na ni kweli kama alivyosema, oh yes, ni kweli. Sio uongo. Kwa maana kwamba kuna kweli ambayo ni levels and principles. Principles za utendaji. Ni kweli hapa kuna ukweli wa kisayansi umetumika kuweza kupaza sauti kupitia hiki chombo. Hakuna kitu cha kiroho hapa, hii ni kweli tu, ni sayansi iko hapa. Lakini kuna kweli ya roho kwamba Roho wa Mungu alimshukia mwanasayansi fulani akaandaa, akatumia principles zikaja zikaumbika namna hii, sio bwana? Sasa tukitaka kuyaishi maisha haya tupambane, mnasema kupambana na hali yako. Kutakuwa na wepesi kama tukianza kumuhusisha Roho Mtakatifu, kumuhusisha Roho Mtakatifu katika kila eneo. Sasa neno tulilosoma Zekaria 4 ni kwamba tupate muktadha, context, muktadha, najitahidi.
Muktadha, context, kwamba si ni context, ndio? Sasa. Okay. Sasa tupate muktadha. Sasa Zekaria na yule prophet nabii Zekaria anaoneshwa maono, na maono haya yanahusu wana wa Israeli. Kwa miaka 70 wamekamatwa, wako Babyloni. Miaka 70 wamekuwa watumwa, wanatumika. Kwa hiyo sasa Mungu ameshawapa neno na clearance kwamba warudi Jerusalem. Lakini wengi wao walibaki. Kwa hiyo wakaja wachache. Wachache walipofika pale, kulikuwa na Joshua ambaye alikuwa kuhani mkuu. Na kwenye mstari wa 3 tukisoma, ukirudi ukasoma kule kwa wakati wako, utagundua kwamba Joshua alipigwa vita sana na muovu shetani. Alimchafua sana ili kumfanya asiweze kusimama katika nafasi ya ukuhani wake. Lakini Mungu akampigania. Sasa mstari wa 4 ndio tunasoma kuhusu Zerubabel. Zerubabel alikuwa ni katika nafasi ya kisiasa, kama kiongozi wa kisiasa, kama kiongozi ambaye ameteuliwa, kiongozi ambaye anashughulika katika mambo ya utaratibu kama wa kiserikali, political leader, a prince. Okay? Kwa hiyo kuna viongozi wawili. Kuna kiongozi wa dini, kuhani Joshua, na kuna kiongozi ambaye anashughulikia taratibu za kiongozi kama serikali hivi. Sasa tumesoma pale kwamba wamekwenda Yerusalemu, wakafika Yerusalemu, wakakuta uharibifu uliokuwepo ulikuwa ni mkubwa mno. Kwanza, majengo yameharibika, yamebomoka, yamekaa miaka zaidi ya miaka 70, yamekuwa kama magofu moja. Kwa hiyo inamaanisha tunahitaji rasilimali. Tunahitaji uwezo wa kirasilimali. Hiyo ilikuwa shida. Mbili, hawajaja wote, wamekuja wachache. Kwa hiyo ina maana tunahitaji nguvu kazi, rasilimali watu. Alafu tatu, hatuna hela. Tumekuja hatuna hela. Tunaanzaanzaje? Nne, kuna maadui wale ambao ni wapale wanasema hivi, amekuja kijijini anakuja kuangusha nyumba hapa Tutaona kama ataangusha, atajenga hapa. Tutaona kama atafanya hiki kitu. Kwa hiyo watakwenda watakufanyia mnaita figisu? Watakufanyia figisu, watakufanyia vituko. Utaamsha watapiga mawe, utaamsha utakuta sijui kuku walitupwa, sijui yani vitu tu, visa tu ili usiji. Kwa hiyo walikuta maadui wamejipanga ili wasijenge hekalu upya. Sasa swali, wewe unapigana na nini? La kwako. La kwako. Labda saa hizi unapigana na usingizi, sijui imetoka wapi. Unapambana nalo tu, yani umelala usiku, ukaamka, ukapiga mswaki, ukanywa chai, ukapanda basi au ukapanda boti, ukapanda gari lako, ukafika hapo, hukulala. Hapa unalala. Pambana na enemy wako, sijui ni nani. Unapambana na simu yako. Una text saizi, una post mambo yako ya jana, ni hali yako hiyo, unapambana nayo. Mbele ya ibada mtumishi yuko hapa, ametoka sijui Marekani huko mnaita, amekuja hapa, Mungu kagharamia nauli, wewe hujalipa hata senti 5, lakini huko kwenye simu una text saizi usikii kitu. Roho Mtakatifu na unapigwa chenga chenga mchana na mwovu ili usijue. Unachukulia poa tu. Unaona ni kawaida kawaida tu. Si kila Jumapili tunakuja kanisani, kila Jumapili tunakuja, lakini unapigwa chenga ya mwili. Shetani hataki usikie neno, unapigwa bonge la chenga, unabaki tu na text na Instagram. Kesho unaamka na matatizo yale yale.
Hujui kutatua. Kumbe majibu yalitolewa Jumapili, wewe ulikuwa unacheza na simu tu. Ama unakaa hapa wewe kichwa chako sasa kinafikiria ule kuku wangu, kibanda changu cha kuku kile saizi kama kale kakuku kamekaa, si kale kakuku kameondoka. Yani jamani, nusu ya majibu yameshazungumzwa hapa, yamekupita. Wazazi, tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko tunavyoweza kufikiria. Umewahi kuona katuni, unaiangalia unasema hii katuni sielewi Kiingereza, lakini mbona hii katuni mwanangu anaangalia, wanangu, mbona hii katuni haikaikai ndani vizuri? Mbona ina kitu fulani sisikia amani. Ushasikia vizuri? Sasa unafikiri ile ni nini? Ni wewe tu, Kiingereza hujui. Unaangalia tu unaona vile vibonzo vinarukaruka tu. Unasema mbona hivi? Unafikiri ni wewe tu kwa akili zako. Ni Roho Mtakatifu. Sasa tukizingatia tukamwelewa Roho Mtakatifu, tukamwambia tusaidie. Kuna mambo mengi ambayo yanatupita ambayo sisi hatujui tufanye vipi. Uwezo wetu ni mdogo, kuna vita vikubwa zaidi ya uwezo wetu. Ndio maana Mungu akamwambia sio kwa uwezo, sio kwa nguvu. Kwa maana kwamba kuna matatizo, kuna mahali utapita. Kama hujapita subiri. Wewe kama maisha yako yamekuwa tu unaelea tu kwa Yesu, subiri, utapita tu. Hakuna mtoto wa Mungu hapiti. Utapitishwa tu. Kwa hiyo hujapita, hii eneo la somo halikuhusu. Wewe tulia. Lakini wale ambao wamepita, kuna mahali unapita. Nani yule alisema, aliletewa habari Yesu amekuja bwana, Yesu yupo, akasema ni yeye au tumtarajie mwingine? Yohana, Maana yake alifika mahali yeye Yohana akiwa tumboni mwa mama yake, akiwa tumboni, Joy na mume wako, Yohana akiwa tumboni mwa mama yake alimjua Yesu akiwa tumboni mwa mama yake. Akamwona Yesu akaruka akasema hey, shanda. Alafu Yohana huyu huyu akambatiza Yesu. Yohana huyu huyu amechanganyikiwa, anauliza tumsubiri mwingine? Kwa maana kwamba kuna mahali ukipita, kuna mahali ukipita unaanza kuuliza hivi Mungu yupo? Hivi kweli Mungu yupo? Unaanza kuangalia Biblia unasema hivi ili andiko la kweli hili? Mafundisho yako yote ya Sunday school unasahau. Hivi Mungu kweli yupo? Mapito. Kwa maana kwamba kuna mahali utapita nguvu zako hazitaweza, kuomba kwako hakutaweza, kufunga kwako heri ule tu. Unafunga bao unakuwa kufunga kwako pekee hakutoshi, pesa zako zenyewe hazitoshi. Mwaka wa 2020 inaenda kwenye historia kwamba hata waliokuwa na pesa walibabaika. Kila mtu duniani alibabaika. Kwa maana kwamba pesa sio jibu ya kila kitu. Kwa hiyo kuna mahali brother, kuna mahali pesa yako haitaweza, uwezo wako hautaweza. Ndugu zangu nimefurahi kuwaona. Marafiki zetu hawataweza. Watu watakuinua, watafika mahali wanasema Hapo bana, pambana na hali yako, siwezi. Unabaki peke yako. Unajua hata Yesu alifika mahali Getsemani. Akaita wewe, akaita, akaita baba, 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 akageuka hivi. Lipa, lipa gharama. Si kweli? Kwa maana kwamba we have to get to a place where we really, really need the Holy Spirit. Tufike mahali kweli tutamhitaji na tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko tunavyoweza kufikiria. Dunia ilivyo sasa hivi, tunakoelekea, tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko tunavyoweza kufikiria. Teknolojia zilizopo siku hizi zinataka kuingia mpaka kwenye akili yetu, na zimeshaanza kufanya, kama wale wataalamu wangu wa kompyuta, Bwana Mahanyu, sio? Augmented reality. Kuna vitu vinaitwa augmented reality. Kuna hivi vitu vinakuja ambavyo ni wanadamu tunakwenda kuwa mashini. Siku hizi unafurahi, una ka Fitbit kana kuongelesha, unakaongelesha. Unafika unasema Alexa turn on the music, anacheza muziki, unaona technology. Lakini tunafika mahali tunakuwa kama mashini sisi. Tunafanywa tuwe kama mashini. Wanadamu tunafika mahali na teknolojia imeenda mbio sana, mwanadamu utakuja kuwa mtu lakini ni mashine. Sasa hivi kuna teknolojia kwamba ili macho yaone vizuri mbali zaidi, unawekewa tu macho fulani biosonic, unaangalia mbali, hujawa mashini hapo. Teknoloji jamani inaenda kwa kasi. Kwa nini kuna msukumo mkubwa wa kumtoa Mungu kwenye jamii? Kwa nini kuna msukumo mkubwa wa kutoa neno la Mungu kwenye jamii? Kwa nini? Kwa nini kuna shinikizo kubwa kutoa imani ndani ya Mungu kwenye jamii, na imani iendekee kutokuwa na imani, kuwa na ile relativism kwamba chochote unachokitaka kinaenda, na kuwa na ile kwamba uhuru tu wa kufanya unachotaka, kwa sababu imani ndani ya Mungu inakuthibiti katika tabia, katika hulka na kila kitu, inakuwekea mipaka. Kwa nini kuna shinikizo la kutoa mipaka, lakini kuna shinikizo la sayansi, sayansi, sayansi na ule utandawazi? Ni kwa sababu gani? Kuondoa kitu inaitwa conscience, kuondoa dhamira ya kweli ya Mungu, kuondoa kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako, ili unapokuja kuwa mashini mtu, wewe huna conscience. Kwa hiyo teknolojia ni nzuri, lakini ukiwa huna nguvu ya Roho Mtakatifu, roho ya utambuzi, roho ya fahamu, roho ya ufahamu, roho ya hekima, huwezi, utakuwa unavaa tu hivi vitu unaviingia ingia tu bila kujua. Tuko pamoja? Kwa hiyo sio kwa uwezo. Uwezo, kuwa na uwezo wa kufanya kitu, labda jeshi lina uwezo, inaangalia uwezo wetu, Marekani unaangalia uwezo wetu, unaenda na vifaa fulani vya vita, hiki uwezo. Uwezo. Lakini power nayo, power ni nguvu, nguvu ya kufanya kitu. Nguvu kwa kifupi ni rasilimali. Inaweza kawa rasilimali msuli kwa wale wanaobeba vyuma, una rasilimali msuli. Una wengine wana rasilimali watu, rasilimali ya nguvu ya shirika liko hapo. Unakuta kuna watu wana nguvu ya shirika lao, shirika ni kubwa, kwa hiyo shirika lina nguvu, nguvu za kila aina zipo. Lakini neno linasema sio kwa uwezo na sio kwa nguvu. Na dakika 10 tumalize. Sasa nahitaji watu wanisaidie. Nahitaji mmoja atakayesoma kitabu cha Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Aje hapa, aje hapa. Ushike mstari, njoo hapa. Atakayesoma kitabu cha Judges. Judges ni nini? Judges Waamuzi 14:6. Haraka haraka tuje, jitolee. Alafu utasoma tu, sio mtihani, usiogope. Njoo.
Alafu nitahitaji ukumbuke mstari huu. Utakayekuja watatu nahitaji utusomee Mathayo 2:12. 2:12. Njoo, njoo, njoo. Iweke kwenye Biblia yako, kwenye simu yako, njoo nayo. Alafu nitahitaji atakayesoma Numbers, Hesabu, kitabu cha Hesabu 11:25. Njoo. Njoo, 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 usiogope. Kwa hiyo tuna Kutoka, tuna Judges, tuna Mathayo, tuna Hesabu, alafu kuna mambo ya Nyakati, Acts, eh? Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, eh. Oh, ngoja, ngoja. Okay. Numbers ni Hesabu, eh? Okay, alafu kuna First Chronicles 12:18. Mambo ya Nyakati, sio? Ya kwanza. Mambo ya Nyakati ya kwanza 12:14. 12:18, sorry, 12:18. Haya, tunaye Matendo ya Mitume 1:4. 1:4. Matendo ya Mitume 1:4. Alafu mwisho tuna Luka 12:11 mpaka mstari wa 12. Luka 12:11 mpaka 12. Tukomboe muda. Nani atasoma? Tuko wote? Tuko wote? Bado mmoja. Okay, nione. X, okay. Asante sana. Haya, tuwapigie hawa makofi kwanza. Amen. Haya, sasa tushike hili kwamba sasa kuna vitu inabidi nitafasiri kutoka Kiingereza, nimeandaa kwa Kiingereza. Tukumbuke hili kwamba zaidi ya chochote ambacho tunahisi ni nguvu ya kutuwezesha, ni lazima tuweke nia ya kumjua Roho mwenye nguvu kuliko vitu vyote, Roho Mtakatifu, kwa kujihusisha naye kwa karibu sana, kwa usikivu, kwa unyenyekevu, kwa uaminifu na kwa hekima, ili tuondokane na ujinga uliopo sasa hivi kwa sababu ya mafundisho potofu kwamba Roho Mtakatifu na miujiza, Roho Mtakatifu amewekwa kwenye box tu la miujiza yangu yangu tu. Hapana, kuna mapana zaidi. Kwa hiyo kuwa na urafiki lakini kuheshimu uungu wa Roho Mtakatifu. Tunaelewana? Kwa maana kwamba Roho Mtakatifu sio kama mtu wa kumchukulia chukulia tu. Kuwa na heshima katika kushirikiana na Roho Mtakatifu ni kitu cha msingi sana kutambua hilo, ili tusienende katika mafundisho ambayo yanajenga miujiza ya ajabu ajabu kwa kisingizio kwamba ni nguvu za Roho Mtakatifu. Pili, ieleweke kwamba tukiweza kushikamana na Roho Mtakatifu, atatuwezesha kwa haraka, atatuwezesha kwa nguvu, atainua maisha yetu kutembea katika namna ambayo ni sio ya kawaida, sio kama supernatural, kwa uwezo wa hali ya juu sana. When we depend on the Holy Spirit, supernatural, kwa maana kwamba our performance, tutakuwa na capacity, tutakuwa na uwezo, tutakuwa na insight, kuwa na information ya ndani zaidi, eh? Tutakuwa na efficiencies, uwezo na weledi wa kufanya vitu, hata kazini, uwezo wa kujiongeza, kwa ile maana ya kuwa na upako, kwamba Roho wa Mungu akikupaka mafuta kwenye kitu, the anointing of God akikushukia, unaweza ukafanya kitu simple, lakini Roho wa Mungu akafanya kikawa magnificent. Okay? So with that tusome sasa, tuanze na atakayetusomea Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka naendelea.
Bwana akanena na Musa akamwambia, angalia, nimemwita kwa jina langu Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina.
Asante sana. Roho Mtakatifu Amemjaza Roho wa Mungu, amemjaza Bezaleli na Oholiab. Ukisoma mpaka mstari wa 10, uwezo wa kufanya interior design, artistic work ya kila aina. Hawa jamaa hawakwenda shule, hawakwenda chuo cha ardhi, hawakwenda, walipewa tu na Roho Mtakatifu. Pa, shika hiyo. Haya, wa pili. Wa pili anasomea
Kutoka 14:6. Waamuzi 14:6. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya.
Haya, Samsoni anampasua simba kama mbuzi kwa mikono yake tu, sio kwa sababu yeye ni Samsoni, kwa sababu nguvu ya Mungu ilipomshukia akafanya maajabu. Haya, mwingine, Mathayo 2:12.
Yes. Mathayo 2:12 maandiko nasema, nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Umewahi kuwaza hilo? Yaani wewe umeamka unapanga uende Magomeni, alafu unasikia Mungu Roho Mtakatifu anakuambia pita Kijitonyama. Usipite huku. Kwa sababu huku kuna kitu labda kimepita hivi. Unaoteshwa, unasikia kitu kabisa kwamba kesho ukienda ukiona kitu hiki pita hivi. Unahitaji hiyo au huhitaji? Haya, kazi kwako. Mwingine. Nini Numbers 11:25. Hesabu 11:25.
11.
25. Ile pale.
Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye, akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo iliyowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena.
Haya, Mungu anamshikia Musa roho wake, anampa Musa roho yake kwa ajili ya uongozi. Alafu anakuja anachukua sehemu kadogo tu, anawapatia wale viongozi 72 ili wawe na uwezo wa kutekeleza mambo. Je, ni wangapi wetu tunahitaji uwezo ambao hatukuwa nao? Amen. Okay, Matendo ya Mitume. Kuna nani? First Chronicles 12:18. First Chronicles, yeah. Mambo ya ndio ile pale. Isome. Soma, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo. Njoo, njoo, njoo hapa. Njoo.
Ndipo roho ikamjia Abishai mkuu wa wale 30, naye akasema, sisi tu watu wako, e Daudi, na upande wako, e mwana wa Yese. Amani, naam, amani iwe kwako, na amani iwe kwako wakusaidiao, maana akusaidiaye ndiye Mungu wako. Ndipo Daudi akawakaribisha, akawaweka wewe na akida wa kile kikosi.
Asante sana, nashukuru sana. Pigeni makofi. Hawa ndio watumishi wa ubiri ambao watakuja sasa siku zijazo. Haya. Sasa angalia. Umewahi kufika mahali unahitaji watu wakupigie debe? Yaani wewe unahitaji wakupigie debe upate cheo, unahitaji wakutilie neno zuri ili upande, sio? Wangapi? Haya, hapa tunaambiwa kwamba jamaa alivyoshukiwa tu na Roho wa Mungu, akaanza tu, Daudi bana, sisi tuko pamoja na wewe, tuko pamoja Daudi, tuko pamoja, sisi tutasimama na wewe, pamoja na jeshi lake la watu 30. Favor ambayo Daudi hakumuuliza. Umewahi kuwaza kwamba watu wanaweza kuwa against you, dhidi yako, lakini Mungu akawalainisha wakawa juu yako? Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu za Roho wa Mungu, kwamba Mungu anafanya adui akafanya kazi kwa niaba yako. Adui. Si alisema Daudi, the Lord prepares a table before my Hey! Roho wa Mungu akishuka, adui atakuandalia meza. Na akiweka sumu, Roho Mtakatifu anaweza kuambia usinywe. Ndio Roho Mtakatifu. Ndio Roho wa Mungu. Haya.
Chronicles tushasoma Luka 12, 11, 12.
Luka 12.
11, 12.
Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa?
Luka 12, 11 mpaka 12. Luka 12 mstari wa 11 mpaka 12.
Na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakayojibu na kusema.
Haya, Roho Mtakatifu ana uwezo kwa maana gani? Haya, malizia.
Kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema.
Saa ile ile iwapasayo kusema. Kwa maana kwamba unaweza ukafika wewe, wangapi wana interview? Haya, kama una interview, siku moja utakuwa na interview. Hujui cha kusema, hujui cha kujibu. Ukimwambia Roho Mtakatifu unaweza ukapewa jibu. Unaweza ukawa kwenye matatizo makubwa na bosi wako, unasema Mungu wangu, swali nimeulizwa la mtego, sijui nijibu nini. Roho Mtakatifu anaweza akakutegua akakupa swali ukajibu. Roho Mtakatifu anaweza kuambia unyamaze, usijibu chochote. Ndio Roho Mtakatifu. Haya, mstari wa mwisho. Go ahead. Matendo ya Mitume 1 ni ile pale.
Hata ilipokuwa wamekutanika nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Amen. Kwamba nashukuru sana. Wapigie makofi sana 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 sana. Hao wameshakuwa watumishi wakubwa sana, wameshapakwa. Amen. So wanaambiwa, wanapewa, msitoke kwenda kuanza kazi ya kihuduma mpaka mpokee Roho Mtakatifu. Ni maagizo hapo. Msitoke kabla hamjapakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninapohitimisha na kumalizia somo letu hili, ni mambo mangapi ambayo umekuwa unafanya tu umshirikishi Roho Mtakatifu, ama umemchukulia Roho Mtakatifu poa tu, kwamba ni roho mwenye nguvu sana sana. Kumbuka uumbaji, Roho Mtakatifu. Kumbuka kuwapaka mafuta wateule wa kila aina, Roho Mtakatifu. Kumbuka zote hizi tumesoma hapa, mifano tu, examples. Roho wa Mungu. Watu wa kawaida sana wakafanya mambo ya ajabu sana sana. Wengine walikuwa wadogo. Gideon akasema mimi ni nani? Mimi ndio wa mwisho kwenye familia ya Manase. Akaambiwa wewe utaongoza jeshi. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu akishuka. Kwa hiyo leo wewe unajiona aje? Unajichukulia aje? Na unamchukulia Roho Mtakatifu vipi? Na utakusudia kumweka wapi katika maisha yako? Utakusudia kuzungumza naye vipi Roho Mtakatifu? Yesu katika utumishi wake wote alihakikisha anakwenda sambamba, mguu kushoto Roho Mtakatifu yeye, mguu kushoto Roho Mtakatifu yeye. Je, itakuwa ni wewe na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu na wewe?